I don't care. Mimi nimejitoa. Utapata nishapack vitu zangu, nimebeba mtoto wangu na nimetoka. So wewe na Monica wako, sijui best friend, whatever, childhood friend, sister, sister.
She's like a sister to me.
Unasema sister huyu unaenda analalanga na sister yake.
Haufai kujudge na mwenzako.
Niaje buda, niaje mzito. Happy New Year. Mtupige tu ka subscription, hatuna noma. Tulikuwa tunajaribu kushoot movie hapa. Acha nisishout sana, nikuwe mchana heshima. Uko free. Happy New Year.
Lakini
Pole sana kuwasumbua na kusumbua PC yenu. Tulikuwa tuna shoot project. Sijui kama mmeona hii sura pale.
Honestly, wacha nikuwe sincere, hapana.
Na wewe ni Mkenya? Hadi wewe
mimi kama nimekuona mahali, sijui ni YouTube ama ni TikTok, but siwezi kumbuka jina ama
uko karibu, unaweza angukia New Year. Endelea tu kuguess. Unaweza angukia New Year tu kimchezo mchezo.
kuna kitu ni guess vizuri. But I think ni YouTube.
Ukifanya nini?
Bro, sitaki kuanza 2026 na kudanganya. Ah, ah.
Ukumbuki, lakini umeiona pale.
Eh, sijui ni mambo za interview.
Lakini uko tu sawa. Mimi ni content creator.
Oh,
Nafanyanga ma street interviews pia. Hizi ndo mabase zangu, but tunatembea places different different. Tukasema tumeamuka this year, Mungu ametulinda, tunasema shukran sana na lazima tuendelee kupiga kazi. Na niuma sana tukianza hii na watu hawanijui. It's either mimi ndio niko lazy ama watu ndio wako lazy.
kila mtu hawezi kujua.
Sasa ni ombi letu kila mtu atujue. Si unajua Ruto?
Niambie jina yako nikujue.
Umesikia Comrades Flavour pale? Na madamu umesikia kina nani?
Honestly, maybe angalia.
Unatumia jina gani YouTube? YouTube ama ni TikTok?
Comrades Flavor YouTube.
Comrades Flavour. Comrade kama hii ya wanafunzi kama Josh.
Yaani hiyo hiyo. Ndio maana mnijui sana juu sasa hii jina Comrades Flavour mnaona ni kama ya wanafunzi tu, si ndio?
Eh, nakaa watu wa shule.
Okay, internet iko slow but nita subscribe.
Acha nikuonyeshe hata hapa. Acha tusimame hapa, naogopa kiti inaweza kuja igonge mama. Unajua saa hizi watu wako na hasira. Ni your mama zama.
Watu wa kuna hasira aje na ni happy new year.
Kuna watu hawaoni hiyo hapi kwa hiyo new year.
So haiko happy.
Wanaona acha niwaonyeshe. Ai, inaniuma sana kaa sijulikani hivi. Unaona hata subscribers ni ngapi hapa? 489.
489K. Wow.
Sasa kwa hawa watu wote ni nyinyi tu hamnijui bana. Si ndio mnanifanyia vibaya. Mbona?
Tunafaa tukujue.
Na huku content ni kila siku.
But kwa wale watu wenye hawakujui, we are no longer part of them.
Tafadhali. Saizi mshanijua.
Sasa hii tunakujua.
Eh, tushakujua.
Hata nimesema happy new year, hata actually nilikuja na ma good news kwa street.
Yeah.
Kwanza nataka mnisubscribe.
Umeingia vizuri.
Mami uko na smartphone hapa?
Hapana.
Hujabeba smartphone.
Imeharibika.
Oi, mzee bado hajakuja.
Hapana.
Wewe ni mzee.
But changu ni chake. Kama niko na simu, kuna
Mna share na hii? Hii si ukicheat ni kubaya atakupata.
simu. Tunashare kila kitu bro. We are the same body.
Ina, kitanda najua mna share hiyo sikatai, hiyo sikatai.
Nani amesema kitanda?
Hiyo sikatai, hiyo sikatai, lakini simu unamkubalia anatumia yako.
Hata for why not? But of course kama kuna kitu like calculator mata kupigia,
Hii mmekaa for how long sasa?
3 years.
3 years mshaanza kushare kila kitu.
unajua wanaume tuna sawa, but ni 3 years. Umenikumbusha.
Mnastay pamoja?
Of course.
Hakuna mtoto bado ama iko?
Hapo but ni moja.
Hata una plan wa pili siku gani? Tukue standby. Umwanze sasa Comrades Flavour ndio msinisahau.
Oh yeah, economy bus. We don't know.
Economy bado itakuwa tu ngumu. Economy haiwezi pungua kuwa ngumu. Hiyo zoea tu economy.
Hatujui. Mtoto wa pili hatujui juu ya economy but
Mami hutaki kumpatia second born? Lakini mtoto ni wake, si ndio?
Hapana, tuko mapema.
Si wa jirani.
Eh, eh.
Unajua siku hizi tunatembea hadi na ma DNA juu tumeona wanaume wengi mnapangwa.
bro, usinifanyie nifikiri hizo vitu. Nikianza kufikiria mambo za
Kwani ulipangwa pahali? Hebu picha ya mtoto kwa simu yako, mimi nikwambie ukweli. Ah, mimi nakwambia tu ukweli.
Wanga no, mnoma bana.
Mimi ukweli yangu nasema it's not personal, ni kuambia na tu ukweli. Hata ikiuma.
Wanga mnoma.
Sasa hii unatumia simu gani?
Sai. Atululu.
Uko nayo wapi? Oi. Kushua ni wake huyu.
Eh.
Tunafanana bro.
Ah, unajua ukianza kukaa na mtu lazima mfanane.
Unaona hii ndevu tunafanana.
Mtoto bado ana ndevu. Sasa siwezi sema mnafanana.
Na macho imechomeka kama yangu.
Ni wake.
Breathe in, nijue ukweli. Lakini I hope ni wako, mimi siwezi tell, unajua mengine tunaachia.
Ah, mimi sitaki kuhope, mimi sitaki kuhope, I know.
Unaona mengine ni Mungu anajua, unajua saa ya Mungu ni
Nataka kuharibu hii, nataka kuharibu hii mwaka instead ya kufanya.
huwezi jua. Hata mimi nilipangwa siku ingine, lakini nikashukuru tu.
Oh.
Mm.
Kupangwa ni kawaida. Hii kazi pia si ati tulikuja tu, ni tulipangwa ndio tukajipata kwa kazi kama hizi.
Mm.
Lakini sasa nataka kurahisishia kazi siku ya Valentine. Nimeona watu wengi wana complain ati ni Januari na Januari uchumi ni mbaya. Hata vile tumeongea kidogo, umeanza na mambo ya uchumi, na mimi naelewa, najua tuko Kenya na Kenya ni biashara yetu, na pia lazima tusaidie brother, because last month sana nilikuwa nasaidia sisters. This time na
Nataka kunisaidia nini?
So nakusaidiaje?
Valentines, kama ulikuwa umejipanga na kapesa yako ya kupeleka out, jiweke hiyo pesa. Mimi sasa tukusponsor kidogo, tukuje in between ufurahishe mama.
Mm.
Juu pia so unaona tunajali watu, at least ile yako ya kidogo ufanyie mambo mengine.
Hapa. Hapo umesema kitu poa. Yeah.
Mama, ni wapi sana ukisema palipajaba na tukubali, ni wapi sana umetamani kuenda?
Mm. Mm. Eh. Mimi.
Si places ba usiseme US, hatuwezi afford.
Ah, Kenya.
Sema tu anywhere sasa.
Ai, si hata mtu anaweza sema Afrika.
Afrika hatufiki bei.
Haya, jameni.
Kwa hii Valentine yetu, hii sponsorship yetu, mtu tutoe kakata kadogo.
Sawa. Serena Hotel.
Ah, unataka kwenda Serena? Sasa ndugu yangu, tumekuwa tukipanga wanaume.
Eh, sasa umesema sasa mbali. Mm.
This year tumeanza kazi jana. Tumekuwa tukifanya kitu inaitwa reconnaissance na kufanya interview tukiulizia, because last year ungekutana na sisi vile uko na mtoto ungejishindia mbuzi ya Christmas, lakini watu wametuambia tumekula mbuzi tumechoka, wamekula kuku wamechoka, hadi wanadharau Januari. Mtu anataka tu mboga na ugali.
Mm.
Tukasema hatuwezi patiana mbuzi pia Januari, it makes sense. How about last year tulipelekana Nyali Valentines. Couple wanaenda Nyali wanakaa 2 days. Umeenda Nyali?
Pana.
Bado.
Tukasema Nyali watu wengi wameenda juu tukienda Mombasa.
But kuna mahali ingine tulienda. Okay. Ndio tumekupata saa hizi, hatuwezi kuambia kila kitu.
Ah, basi. Ah, hiyo hata yenu ibaki tu, hata si Nyali sasa this time. Zanzibari.
Eh.
Watu wakasema si wapelekwe Zanzibari juu hapo watu wengi hawana passport, tunaweza watafutia hii ya 1500, kuna temporary passport. Hii yenye ina expire after one year.
Mm.
Waende Zanzibari, wasichana wa swim na turtle, nimesikia wanatamani kuswim na turtle, wanatamani sijui vitu kama hiyo, unajua hawa wasichana hupenda vitu vidogo vidogo, hawapendi vitu mingi.
Eh,
Umefika Zanzibar?
bado.
Zanzibari hata mi sijafika ndugu yangu. Sasa usiogope, hata mimi sijafika, labda ni nyinyi ndio mtanipeleka wa kwanza hiyo siku. Sasa tukasema boy child lazima mimi niwapeleke, niwaache, nihakikishe pale niliwaambia mmeenda, mmeenda mkaswim, mkacheze vitu zenu, mi niende zangu.
Oh, tutaenda na wewe.
Mm.
Siendi usiseme unapeleka bibi yangu tena pale mi nampeleka, hapana. Hiyo ni yenu nyinyi wawili, lakini ilikuwa under condition.
Mm.
Kutamani kuenda ni rahisi, but je, ni vitu vipengele, Waswahili wanasema vipengele vipi vinafaa vifuatiliwe? Tunaangalia simu. Umeona kitu inaitwanga loyalty test pale?
Eh.
Umeona tu vile mkubwa amebreathe in, nikaa naitambua vizuri.
Ah, niko sawa, niko sawa. Niko sawa.
Shika hii microphone, muulize kama ako ready, tuangalie hizo simu, kama ako ready kwenda Zanzibar.
Niko sawa.
Uko ready tuangalie simu na twende Zanzibar?
Bonga naye hiyo, ongea na yeye, hata sifai kusikia hiyo ni yenu.
Uko ready?
Okay, correct.
Ako ready.
Uko ready?
Niko ready.
More than ever.
Kama mbaya,
Ni mbaya.
kama nzuri nzuri. Umejiamini ndugu yako na utanilaumu.
Ni nani ataangalia simu? Ni wewe ama ni?
Mimi huyu hawezi angalia na jicho niko nayo. Ladies first, mimi niliambiwa anza na simu ya mwanamke kila wakati. Lazima tuwaheshimu kama kina mama zetu, kina dada zetu, watoto wetu. Uko na simu hapo? Hata kadudu hii itakuwa nikiangalia hii simu na nipate ni safi. Tunaenda na mnatoka mbali,
Hapana.
Hakuna kitu safi kama hiyo simu.
mnatoka mbali hapa karibu.
Ah, hapana. Eh.
Nikipata hii simu ni safi, lazima tuende tuangalie yako hiyo yenye umeacha kwa nyumba, nataka kuiangalia vizuri kama ni safi ama chafu, ndio ikuwe fair.
Siwezi anza kusema oh, niangalia boy child niseme safi, labda huko na mabwana wa watatu, labda tu mtoto si ya huyu, ni wa jirani, na hatuwezi tell.
Hizo stori za mtoto wangu bana, achana nazo.
Itabidi uzoee ndugu yangu, hapa lazima ukuwe strong.
Ah, kuna kweli sitaki kusikia hata kama
Ni kama kugongewa bibi, lazima hatu ujiamini aje. Ipo. Acha tuangalie hizo fire. Hapo kuna unaacha mganga wangu anafanya mambo. Mganga wangu alitoka kwa Sukuma Tanzania, ni Msukuma huko,
Ah, kuna
si mganga mbaya. Anaangalia simu kama uko na siri, kama uko na mpango wa kando inaleta duru.
Ruru. Ruru.
Lakini si mganga wa Tanzania, anatoka Russia, ni technology chao. Una deleting messages? Acha nishike hii. Tusimame na hapa basi. Messages una deleting?
Why?
Sasa weka password tufike kwenye tujitoze kwenye mchuano.
Mtu anaijua tu. Ungetoa.
Oh, anaijua. Hii inaitwa love. Unapendwa hadi unajua password ndugu yangu. Na unapata nguvu ya kucheat.
Password ni jina yake.
Hey, mtaachana tu siku moja. Lakini shindwe, sitaki umwachane.
Shinde.
Sasa mi natafuta word, naanza na honi
Kuna kitu kama honi kwa simu yangu, labda yake.
ya kuno. Uko nayo kwa simu yako? Come, did you come inside?
Ah, nimesema honi from kwake.
Oh, haiko haiko. Come sione. WET kama msichana alikuambia hivyo haiko. Labda msichana alikuambia you're the first man to make me squat. Haiko. Hiyo tunatafuta zile maneno ngumu ngumu. BNB. Abortion.
Bro, kuna kwanga mnomo.
Lazima uzitafute pregnant.
Kwanza umefanya nitaenda kuwatch. Nitaenda kuwatch content yako.
Usiangalie
Kuna wenye umepata wa abortion.
pregnant. Abortion ni wengi. E2.
Eh.
Oh God.
Usicheka zina mwaga.
No, ma. Noma sana.
Inakwaga protection.
Ah, protection inaweza maanisha kitu moja.
Si tunaangalia inamaanisha nini kwa text sasa. Tukitafuta protection tunatafuta raw. Maybe you went raw. Infection.
Oh.
Eh, bro, kwanza una search wapi? Ni Google, ni Instagram, ni WhatsApp, ni wapi?
Usijali kazi iko zitaniletea tu.
Mm.
Infection haiko.
Eh, baadaye utatafuta BJ.
PUSSY. Ah, ndio BJ nikaa naitumia niangalie tu. Aha, DICK. Hiyo ijakosa iko. Victor ni nani?
Victor. Yeah.
Nikitafuta DICK napata inakuja okay, na kesho na chill my Christmas gift na sio dick please Victor. Victor kajibu na kuwekea kesho 5K ubai ile dress and more. Tukirudi juu kuna dem anaitwa Monica. Monica ni wewe?
Si mimi.
Unajua Monica?
Mm.
Bas, jua mnashare kikojozi. Nimepika pitia ukule chakula mbili huku. Remember Christmas imefika na najua utapeleka hicho kimtu kyako ocha uniache huku Nairobi na dry spell. Ati baby sio hivyo napitia na few basi nikuelezee everything love. I can even cancel kwenda ocha nikae area. Kuja na some red wine, you know what it does to me.
Eh,
Ati okay understood nakuja. Ati kuja chill those crazy strokes. 24th ningekuja kulala huko but siwezi make leo. Itakuja 31st kesha nilale ndani.
Ati okay, na kesho na chill my Christmas gift na sio dick please Victor, tunakuwekea kesho 5K ubuy ile dress bla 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 and more. 31st December to meet hapo center in 1 hour, twende out kuruka mwaka. Ati mimi siendi out, nadai tu saa 6 kamili ipate diki yako ndani yangu. Ati sawa basi, acha nifike Likas, tunakushtua.
Wache bro. Stop basi, stop.
Ulimagnet
Stop.
Babe, mnazoana nini na Monica?
Kojo. Monica ni nani?
Imagine Monica ni childhood friend, best friend wake. Who does that?
Yes, ma'am.
Wake ama wako?
We na Monica wake wake wake
Ni
Say this.
wake wake wake.
friend ama ni huo ni demu wake?
Ngoja, mbona unachukua simu? Monica.
Babe, listen, listen, listen.
Ah, nilise nini? Ni Monica. Babe, out of all people in this world.
Tuongee nyumbani.
Yaani ulienda kazini, ukaenda kila pahali penye umeenda, ukaona tu ni Monica.
Tuende nyumbani tuongee.
Tuende nyumbani kuongelea nini? Kwani hapa tuongee?
Huyu ni YouTuber. Huyu ni tumepata hapa kwa barabara.
So what?
Simu.
So what? Sie ni mtu ama we si mtu? Ye si mtu, sie ni mtu.
Babe, listen.
Ni mtu, mimi ni mtu kabisa.
Tuende nyumbani tuongee.
Kufanya tuongee.
Niko nawe for how long?
3 years na mmekuwa na Monica for how long?
Sina Monica.
Hey, ona Monica na hizi ni nini?
Sina yeye.
Yaani ngoja acha nikwambie.
Hiyo ni kitu tu imepita.
Ngoja.
Hiyo ni
Nilimuitisha zawadi akaniambia haizi nipea, hana pesa. Yaani ulipa 5K babe, 5K. Ulilia hadi mtoto nguo. Ulimnunulia mtoto nguo.
Lakini nikupea pesa how much?
Ngapi?
Ah, from the time tuko pamoja.
500 na 5K. Ngoja, 500 na 5K zinaingiana je? Be realistic ya 5 500 na 5K.
5K mara moja kwa hii maisha.
5K dress.
Nilikuwa nataka pesa.
5K dress.
Ile ni kamili, ni kama ule ni kama sister yangu.
5K dress.
So alikuwa anataka pesa, alikuwa anataka
Yangu ni how much? Yangu ni how much? Yangu ni how much? Yake ni 5K dress moja. Yangu ni how much?
Acha niongee.
Ngoja, ulisema tuendi ushago juu una pesa, alafu uko na nini?
Unaambia stranger kila kitu.
So yes, ni mtu ama so unataka tuandike Monica Weds Victor ndo tujue wewe uko na Monica ndio hadi ya kuja harusi.
Calm down babe, calm down, calm down.
Nikuje usiniite babe, ni calm down nini tebu?
Kuja hapo, kuja.
Unaitanga Monica babe, unaniita babe. Who is babe here?
Bro. Basi zima kamera.
Kamera imezimwa hata.
Azime kamera ya nini? This tebu unajisikia na una act ni kama ujali. That first ukaniambia babe, naenda kumeet na marafiki zangu to chill.
Nawapenda wawili ama?
Alafu that first bado uko na Monica, unampelekea hadi wine.
Can you listen?
Ngoja, ulisema uliacha kunywa but bado so juu uko na Monica lazima mkunywe.
Unajua nakupenda. Unajua?
Eh, unanipenda na Monica unafanya?
Unaniamini?
Unanipenda na Monica unafanya?
Ile ni small mistake.
Monica unafanya?
Ile ni small mistake kwa Monica.
Ah, Monica ni mistake.
Yeah, ni small mistake.
Monica na mimi nani mistake?
Monica.
Monica anapata gift ya 5K. Monica unaenda kwake unanidanganya hatuendi pahali juu ya Monica na unaenda kwa Monica. Who is the mistake, mimi ama Monica?
Bro, ile subscribe sitakupea.
No,
Acha kumblame. Nijibu swali yangu hapa hapa.
ni wewe tu umekubali, umeniambia
Sio ndio
Unafanyia bibi
unakuwa Monica.
umekubali?
anichukie.
Eh, kwanza jibu swali yangu mimi na Monica.
Na ndio tumeanza 2026.
Tebu niambie wewe na Monica mlianzana lini?
You know I like
Wewe na Monica mlianzana lini?
you know I like you. That's what matters.
Ah, we you like me but you love Monica. Unajua kuna difference.
No, no, no. No, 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 no.
Tebu babe hapo acha hesh. Huu ndio ile mpaka ana anakuita babe.
Small mistake.
Victor, who does that in this life? Monica, mmelelewa na yeye.
Sahi umeanza kuniita Victor.
Mbona si wewe unaita Victor ama unaita nini?
Babe umeenda.
Unataka nianze kuita babe sijui nini nini, wewe unaitwa Victor.
Unajua umeniita Victor in 3 years. Once in 3 years. After 3 years.
So what does that matter?
Babe, honey, darling. Hiyo yote imeenda.
Does that matter? We ngoja, si unanitanga babe na unaenda unaita Victor babe.
Sahi niko Victor tu. Sahi niko Victor tu.
Monica babe.
Sahi tu niko Victor.
Oh, so uko Victor. So niambie hapa, tebu tukue hapa tebu sasa hapa tuelewane. Monica mnanitafutana ni ama kama sivyo mimi na pack na nirudi kwangu. Niko na wazazi.
Babe usiende, usiende.
Au unadhani sina wazazi juu hapa wazazi wako last time eh?
Nani atalia mtoto? Nani atalia mtoto wangu? Kuja hapo, kuja.
Come on, mtoto ni wangu ama ni wako? Mimi ndo nilimlea, nilimbeba. Wewe kazi yako ilikuwa tu one time kazi, alafu hapo unajisifu mtoto wako, unaenda unalala na Monica, mimi ndo nilizaa mtoto.
Please.
Nikizaa mtoto ulisikia hizo labor pains.
Please, tuende nyumbani tuongee.
Twende nyumbani kuongea nini? Atoki hapa either decide Monica ama mimi, one decision.
Solve issues.
Who is who?
Si ni wewe.
Eh, mimi na je Monica anatokea aje?
Yeah. Si usahau Monica.
Siwezi sawa Monica, uko hapa vizuri ni.
Basi uko na simu, block, block, block.
Mbona ni block Monica?
Ama na hiyo pesa nimemtumia kama unaweza rudisha.
Mlianzana lini? Babe, hata uko realistic na una behave ni kama ujali.
Hatujaanza kitu.
Eh? Ah, Ama unadhani juu sasa
Mimi na Monica hatujaanza kitu. Calm down. You know I like you. I like our kid.
ngoja, juu sasa unaona nakaa nyumbani sifanyi kazi, unadhani naweza tolerate ucheat alafu nakuja bado tuko nini?
Hizo vitu zimetoka wapi?
Eh?
Unaambia watu kwa barabara kila kitu ya nyumbani.
Oh, naambiwa tu kwa barabara. Naambiwa tu kwa barabara. Ukiambia Monica kimtu, mimi sasa sikuwa babe ama wife, nilikuwa kimtu na sio unasema naambia watu.
Unajua sikuwa najua uko hivyo.
Eh?
Sikuwa najua uko hivyo.
Uko aja?
Sikuwa najua una behave kama watoto.
Oh, na behave kama mtoto.
Tu tukiwa na shida tu nini kuambia watu barabara.
So hii ndio kitu unasema na behave kama mtoto after umeenda ukacheat. Ama maybe una Monica pekee uko na wengine ndio at least mje.
Sio, nisamee, tuende nyumbani tuongee.
Nikusamee. Who does that? Nani ana forgiving mtu ana cheat? Na Monica mtu mwenye anakujanga kwa nyumba, so akikuja kwa nyumba ya ukwangi mmekuja kufatana kama ma friends, mnakujanga over.
You are overreacting. You are overreacting. She's like a sister to me.
Do you know? Na overreact. So sasa mimi ndio na overreact. Eh? I'm overreacting.
Ni nani? Okay, ni nani ana overreact? Ni mimi.
Na overreact.
Nimesema it's a small mistake, it happened, na nimekubali.
Small mistake.
I said sorry.
Mmelala pamoja for how long first of all? For how long?
Usijali kwa hizo vitu.
Oh, nisijali kwanza nijibu.
Trust me, you don't want to know that. You don't want to know that.
Mmelala for how long? Mmelala for how long? Jibu swali yangu, acha kuruka swali yangu.
Haitakufurahisha.
Mmelala for how long?
Haitakufurahisha.
Eh?
Ukijua hizo vitu haitakufurahisha.
Oh, itanifurahisha.
Kubwa, apologize tu.
Okay. Eti apologize.
Nimesema sorry.
Eh, so una support.
Give me a hug.
Eh?
Ah, mimi si support.
Ah, nikupe hug ndio
Give me a hug.
Ah, basi mimi nimeacha mambo yenu basi.
nini fanyike?
Nione umenisamehe.
Eh? You know what? Simu yako si ni hiyo. Umesikia?
Nimesema yangu kitu yangu ni yako.
Agreement, ah, ngoja. Oh, but Monica si wangu, Monica ni wako. Ama unataka pia ni date Monica na nikudate? Eh? Unataka ni date Monica pia?
Oh, umeniharibia.
You know what? Hizi wewe Monica whatever stuff mnaweza kaa pamoja. Mtoto ni wangu, mimi ndo nilimlea. Labor pains tulisikia pamoja. Nasikia. So mnaweza enda sijui kuendelea kulala na Monica whatever stuff you do, I don't care. Mimi nimejitoa. Utapata nishapack vitu zangu, nimebeba mtoto wangu na nimetoka. So wewe na Monica wako sijui best friend, whatever, childhood friend, sister.
She's like a sister to me.
Unasema sister huyu unaenda analalanga na sister yake.
Haufai kujudge na mwenye. Unaona na vitu.
Unalala ngoja, unamsikia chenye anasema?
Don't judge na vitu za ujinga.
Sister, unaweza lala na sister yako. So wewe kulala na sister yako, she's like a sister na bado mnalala pamoja, like a sister na mnalala pamoja.
She's not my sister. She's like a sister to me. Kuna tofauti.
Eh, babe.
Kwanza bro, hizi vitu nimezitoa wapi? Nilikuwa nadhani nimedelete.
Unajua nini? Endelea Monica, next time kipatana, chukua mleta Monica hapa muongeleshane na yeye, muende date, sijui whatever ulikuwa unafikiria nini.
Nilikuwa nadhani nimedelete hizi vitu, sijui ametoa wapi.
Mimi na wewe it's all done.
Ai, 3 years zimekuwa bure.
Mnaweza endelea kuongeleshana. Ash, Ash, 3 years you cheating after Victor, after 3 years hadi tukazaa mtoto, you got the nut to cheat.
Juu ya one mistake.
Wewe Monica wako, staff zako zote mnaweza endelea, umlie gift, umpeleke kuona wazazi, umlie wine, umlie simu.
Can you please stop? It's enough. Enough.
Oh, by the way, niliacha Monica amesema anataka kuenda trip, so unaweza mpeleka hiyo trip.
Enough.
Me and you we are done for good. Please, naenda kubeba mtoto wangu na tunatoka pamoja.
Enough. But usiende na mtoto wangu, usiende na mtoto wangu.
I'm done with all of this stuff. Mtoto nani alizaa mtoto? Tuelewane, nani alizaa mtoto?
Twende nyumbani tuongee.
Monica pia anaweza zaa mtoto, ni msichana kama mimi, si ndio?
Twende nyumbani tuongee.
Please usinifuate. Please.
Babe, listen. Listen.
Just doing what God gave birth to me to give to society. Oyo, oyo, oyo.